Aina tano za hofu zinazofanya wanawake waishi kwenye ndoa zenye changamoto. Ni muhimu sana kufahamu kwamba sio kila mwanamke aliyopo kwenye ndoa anafurahia ndoa yake. Kuna hofu tano ambazo huwa zinafanya wanawake wengi waishi kwenye ndoa ambazo zina changamoto, na ni vizuri sana kufahamu kwamba kama wewe ni mwanamke, sio kila mwanaume anafaa kuingia naye kwenye ndoa, hususan kwenye ndoa ambazo ni za kuishi pamoja, hususan pia ndoa za kidini. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kwamba sio kila mwanamke unayemuona anafurahia ndoa. Kuna hofu tano ambazo huwa zinawafanya waendelee kuishi kwenye ndoa ambazo zina changamoto. Hofu ya kwanza kabisa ni hofu ya kuhisi jamii itamuonaje. Hii ni mojawapo ya hofu ambayo imewafanya wanawake wengi waendelee kuishi kwenye ndoa ambazo zina changamoto kwa sababu ya kuhofia jamii kwamba itanionaje. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya hofu ambayo imefanya wanawake wengi kuishi katika ndoa zenye changamoto. Na pia hofu ya pili ni hofu ya ukoo utamuonaje. Ni muhimu sana kufahamu kwamba kuna wanawake ambao wanaishi katika ndoa zenye changamoto kwa sababu ya kuhofia ukoo wake utamuonaje baada ya kutoka katika ndoa. Yaani unakuta mjomba, shangazi, nini, anahisi kwamba wote watapoanza kumuongelea basi atakosa amani. Kwa hiyo hiyo hofu inamfanya kuendelea kuishi katika ndoa ambayo ina changamoto. Na pia hofu ya tatu ni hofu ya kiimani. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanawake ambao wanaendelea kudumu katika ndoa zenye changamoto kwa sababu ana hofu ya kiimani hususan katika dini. Kwa hiyo unakuta anaamini katika dini ya Uislamu au anaamini katika dini ya Ukristo kwamba anapomwacha mume wake anafanya dhambi au ni shetani anakuwa amemwingilia. Kwa hiyo unakuta anaishi katika hiyo hofu katika ndoa yenye changamoto. Na pia hofu ya nne ni hofu ya wazazi wa kwake watamuonaje. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya hofu ambayo imefanya wanawake wengi kudumu kwenye ndoa ambazo zina changamoto, kwamba anahisi kwamba wazazi wake watamuonaje baada ya kutoka katika ndoa. Na pia hofu ya mwisho ni hofu ya kuhisi wazazi wa mwanaume watamuonaje. Unakuta mwanamke anatamani kutoka katika ndoa lakini anahisi kwamba wazazi wa mwanaume watamuonaje. Kwa hiyo hii hofu inamjenga kuendelea kuishi katika ndoa yenye changamoto. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, kisha unacheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, na pia kumbuka unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Cheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Naitwa